Na mambo ni vipi, mambo ni aje, na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hivi recently tumeweza kupokea moja kati ya news ambayo imeshtua idadi kubwa ya watu, na hii ni kuhusiana na story ambayo inawahusu hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Zuchu na Diamond Platnumz. As you know kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawa ni wasanii ambao of course wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry ya music, japokuwa ukaribu wao pia umekuwa unaleta sintofahamu mara kadha wa kadha. As you know kwamba wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini at the end of the day bwana, siku ya jana kuna jambo ambalo limeweza kutiza utambo Zuchu ameweza kulifunguka kwenye kipande chake bwana cha Instagram pale kwa kuweza kuweka ujumbe ambao of course umeweza kushtusha idadi kubwa watu na kuweza kuwafanya pia idadi kubwa watu bwana kuweza kushangaa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tumekuwa tukiwaona kwenye swala la kimahusiano yao ya kimapenzi bwana wamekuwa wako karibu sana, lakini pia wameendelea kujikuta kwamba wanazidi kutengeneza bondi fulani hivi ya kila siku, japokuwa kumetokea quarrels mbili tatu mara za kuweza kuachana na vitu kama hivi, lakini this time around inaonekana kwamba issue iko very serious sana kutokana na ujumbe ambao Zuchu ameweza kuandika na kuweza kuposti katika kipande cha Instagram yake pale na Diamond Platnumz kuweza kuliposti kwenye kipande cha Insta story kwa kuweza kushare pale. So Zuchu bwana ameweza kuandika ujumbe huu ambao of course tutakwenda kusomea hapa, akiandika: "Hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both partners. We have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. Yours sincerely, Zuchu." Akaeka emoji fulani pale ya kopa. So hii ni moja kati ya ujumbe ambao of course Zuchu ameweza kuaddress kipande cha Instagram pale akiweza kuandika na kuweza kufunguka kwamba yeye bwana na Diamond Platnumz wameweza kukubaliana kuweza kuachana. Na of course wameweza kuachana japokuwa kuna project mbalimbali ambazo zitakuwa zinakuja hapo mbeleni, na of course ame explain kwamba kuna project ambayo itakuja, so watu wasiweze kushtuka vile kuweza kuona kwamba hii project mbona labda ni ya kimapenzi na vitu kama hivyo, na Zuchu alishaweza kuaddress kwamba wameshaweza kuachana na vitu kama hivyo, so kwa nini kitu kama hichi kiweze kutokea, wafanye kazi na mambo mengi kama hayo. So imeweza kuraise up ile doubt fulani hivi, na wengi wameweza kushangazwa baada ya Zuchu kuweza kuandika na Diamond Platnumz kuweza kurepost ujumbe huu. So reasons zimekuwa ni nyingi kwamba watu wengi wanajiuliza sababu ni ipi ambayo imeweza kusababisha Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kuachana na breakup kama hii kuweza kutokea. Lakini kitu ambacho naweza nika remind bwana, kumbuka kwamba Diamond Platnumz amekuwa yuko na mipango yake binafsi ya kimaisha, lakini pia na Zuchu pia yuko na mipango yake binafsi ya kimaisha, na pia ukiangalia expectation zao pia ni kwamba Zuchu alitegemea kwamba akishampata Diamond Platnumz obviously ni kwamba atakuwa amemaliza kila kitu kwa namna moja nyingine, ataweza kupata familia na Diamond Platnumz kwa kuweza kupata watoto, lakini pia kuweza kutimiza ndoto yake pia kuweza kuolewa na vitu kama hivyo. Lakini at the end of the day ameweza kukaa na Diamond Platnumz right now ni kama miaka mitatu hivi tunaenda, hakuna reaction yoyote ambayo imeweza kutokea, na at the end of the day tumekuwa tukiona tu kwenye stage Diamond Platnumz akiambiwa na Zuchu kwamba atampatia watoto lini, ataweza kumuoa lini au anamchezea na vitu kama hivyo. So huenda hizi ndo sababu kubwa ambazo zimemfanya Zuchu bwana kuweza kujikuta anachukua maamuzi mazito kama haya, kuweza kufunguka mambo kama haya, japokuwa idadi kubwa watu bwana bado wameendelea kuhisi kwamba ni drama na kiki ambazo zinatengenezwa kutokana na kwamba sometimes vitu kama hivi vinakuwa vinatengenezwa ili kutengeneza attention fulani kwa artist, ili anapotoa project basi iweze kukubaliwa na idadi kubwa watu, lakini pia iweze kuchukuliwa kwenye ule uzito ambao ni mkubwa na vitu kaa hizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.